Jambo lolote tusipojibu linaweza likafikia likatafsiriwa kweli. Kwa sehemu kubwa watu wa Mbalizi waliokuwa wana imani na mwenzetu aliyeondoka, aliyekuwa diwani wa kata ya Nsalala KK Mwangomale, walikuwa na imani naye sana katika mapambano haya, lakini mwenzetu ameamua kutafuta uwanja mwingine wa kufanya siasa zake. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana haki ya kuchagua chama chochote anachokitaka, lakini vile vile ana haki ya kikatiba ya kuhakikisha anaweza kwenda dini yoyote anayotaka. Katiba imetoa rumu hiyo ya kuhakikisha anaweza akaenda popote. Hilo wala hatuna hofu nalo, lakini yapo ambayo tunapaswa kujibu, kwa sababu aliondoka akiwa amesema baadhi ya mambo, tukiacha yakae hivyo hivyo, basi jamii inaweza ikatafsiri ni kweli. Sasa moja ya mambo aliyoyazungumza Mheshimiwa Mwangomale KK, alizungumza mambo yafuatayo. Nafikiri ili swala tuliweke sawa kidogo. Alizungumza yeye amekuwa anajua, alisema kwamba viongozi wa kata ya Nsalala kwa sehemu kubwa waliokuwa wanamuunga mkono walianza kushughulikiwa na chama. Mimi niseme sio kweli. Ugomvi uliokuwepo ndani ya chama sio ugomvi, ilikuwa ni namna ya kutafsiri katiba. Kwa sisi tuna utaratibu tu. Kama watu wamepishana, wanasema kikao cha kamati tendaji kinatakiwa kuwa na wajumbe kadhaa, hawa wanatakiwa kuwa na wajumbe kadhaa. Huwezi ukasema huo ni mgogoro. Huwezi ukasema kuna mpasuko. Na chama chochote kikubwa kama cha kwetu hakiwezi kikakosa misuguano midogo midogo. Chama chochote ukitaka chama ambacho hakina misuguano, basi unaweza ukaenda SAU, kule wanaita Sauti ya Umma. Unaweza ukaenda chama cha UDP ambacho unakuta huko wewe tu na mwenzio mnagombanaje mkiwa wawili. Chama chenye watu wengi, kina watu wenye kalba tofauti, watu watapishana mawazo, lakini mtarudi kwenye reli. Sio kweli kwamba ndani ya chama chetu kuna mpasuko. Sio kweli. Kuna mambo madogo tu ya kitafsiri ya kikatiba ambayo yalikuwepo. Lakini vile vile anasema kulikuwa kuna hila za kumuondoa ndani ya chama, kuvuliwa wanachama. Lakini akasema watu walishindwa kumuondoa kwa sababu kulikuwa kuna watu wengi wanamuunga nyuma mkono, kwa hiyo ile nguvu ya watu ilisababisha yeye asiondolewe ndani ya chama. Mimi nadhani ukisema kulikuwa kuna hila, chama chetu kina utaratibu wa kikatiba. Kama kuna mtu anaonewa, kuna baraza la wazee, lakini kuna ngazi mbalimbali za kukatia rufaa. Sidhani kama hicho kitu kiliwahi kuwepo, na kwa watu wanaomfahamu KK wasingeshindwa kusikia kama chama kinataka kumvua wanachama KK Mwangomale. Mimi nadhani haikuwa sahihi na haikuwa kweli kwamba eti anataka kushughulikiwa ndani ya chama. Lakini vile vile anasema kuondoka kwake yeye ni kwa sababu mwenyekiti wa kata alifanyiwa nini, akachomolewa, ilikuwa bado yeye. No. Kuna mambo mengine wala ya uhusiani, kama ilikuwa ni mambo ya kikatiba, ilikuwa ni mambo ya issue gani, sina hakika kama itakuwa ilikuwa ni sababu ya msingi. Sababu ya msingi yeye anasema alikosa utu, kwa hiyo ameenda kuufuata utu kwa Chama cha Mapinduzi ambao wamekuwa wanaheshimiana na kadhalika na kadhalika. CCM imempa thamani ya kiwango cha juu. Niseme tu ndugu zangu, ukisema amepewa thamani ya juu, sijui kama tutakuwa ni wa kweli. Sisi tumempokea Mheshimiwa Mwangomale 2011, kama watanisaidia wenzangu. Mheshimiwa Mwangomale 2011 ametokea TLP akiwa na mwenyekiti wake tu peke yake Mzee Sanga Malebo. Tumempokea tukamleta Chadema. Kati ya wenye viti ambao wa vijiji by that time walipata kura chache nusu ya kuanguka, KK Mwangomale kwenye uchaguzi wa Mbalizi tuliofanya wa serikali za vijiji by that time. Nafikiri mtakuwa mnakumbuka. Lakini vile vile tukampa nafasi ya udiwani ili aseme kwamba hatukumpa thamani kama alivyosema hakupata thamani.
Tukaenda tukampa udiwani. Udiwani alienda kuushinda kwa kula nyingi zaidi ya nusu ya kula dhidi ya Mashauri Mbembe. Lakini Mheshimiwa Mwangomale namkumbusha tu kwamba hapo kabla hatujamchukua ameangushwa na watu na mzee anaitwa Nsangarufu. Mbalizi hapa. Hakuwahi kumshinda yule mzee. Amewahi kuangushwa na mzee anaitwa Mwaipungu. Kama nani Mwaipungu. Amewahi kuangushwa na mzee Mwaipungu 2009. Ameangushwa na Mashauri Mbembela 2010. Tumemchukua kwetu, amekuja kushinda. Kati ya kipindi ameona neema na kamshahara kadogo ka udiwani, ni kipindi amekuja Chadema. Hata kama alihisi ametumemkosea sana, basi angetupa heshima tu ndogo ambayo tulikuwa tunastahili kumpa, na heshima aliyoipata anakoelekea. Leo hii mimi nimekuwa rafiki yake mkubwa. Nisingemkataza kwenda Chama cha Mapinduzi kwa sababu hakuna mtu anayeenda kwenye chama eti kwa sababu ya mtu fulani. Tunafuata sera, falsafa ya chama, misimamo ya chama. Mimi sio socialisti, mimi siamini katika mifumo ya ujamaa. Mimi naamini katika mfumo wa kibepari, katikati kulia. Ndio maana niko Chadema. Mimi naamini katika filosofi, itikadi za vyama. Kwa hiyo nisingemkataza kama ameiona fursa Chama cha Mapinduzi. Na mimi niseme ameiona fursa kwa sababu alipoondoka hakusema ameenda kuchukua kadi, alienda kuchukua fomu ya kugombea. Kama alienda kuchukua fomu ya kugombea, nadhani kikubwa sasa alichokifuata ni kile. Ukisema leo usalama mdogo, Mheshimiwa Mwangomale sio kiongozi wa chama chetu kwa nafasi yoyote. Ni mwanachama wa heshima kwa sababu aliwahi kupeperusha bendera ya chama. Mpaka sasa hivi chama chetu hakina diwani Mbalizi. Kwa hatuna diwani toka baraza la madiwani lilipovunjwa. Mheshimiwa Mwangomale tulimpa nafasi 2010, 2020 agombee. Siku ameenda kujaza fomu wakamwekea pingamizi, tukakata rufaa pamoja ofisini, lakini baada ya hapo akaenda ofisi za kata kwa ajili ya kupeleka fomu, akakatwa. Ndugu waandishi wa habari, niseme tu rafiki yangu aliyekuwa rafiki yangu KK Mwangomale ameenda Chama cha Mapinduzi kwa sababu aliona fursa ya udiwani, sio sababu zingine. Kama aliona fursa ya udiwani, sisi hatumzuii, all the best. Sisi sio mahakama kwamba mtu akija kwetu tunamfunga minyororo. Tunahitaji watu wakija kwetu waone ukweli, waushuhudie, wakae wakiwa wanajua tuko hapa kwa sababu gani.